Adabu ya leo ni kuwa na adabu wakati adhana inaadhiniwa. Wengi katika sisi tumekosa adabu, hatuna heshima na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine utatupata ima adhana inaadhiniwa tumeweka ma earphone kwenye masikio hatusikii, ima wengine adhana inaadhiniwa nyimbo ziko juu na ni nyumba ya Kiislamu, ama wengine adhana inaadhiniwa watu wanapiga stori na wala hawana habari na mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka haya maneno yanatangaza tauhid, haya maneno yanatangaza upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya maneno yanakuita wewe katika swala, yanakuita wewe katika kufaulu. Miongoni mwa adabu ni mtu kukiadhiniwa, ni mtu anyamaze, usikize maneno ya Allah. Ndio Mtume akasema adhana ikiadhiniwa ni vizuri zaidi urudie yale ambayo kwamba muadhin anayasema, uache na maneno mengine. Na miongoni mwa hasara ambazo kwamba Mtume ameeleza, yoyote ambaye kwamba imma yasikiza nyimbo wakati adhana inaadhiniwa, imma hanyamazi wakati adhana inaadhiniwa, basi atakosa mwisho mwema. Hata kutamka kilima cha la ilaha illa Allah atashindwa, kwa sababu yeye hakuwa tayari kusikiza mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa na adabu wakati mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala unadhiniwa.